Mata. Jay. Jay. We Jay. Nafari. Jekwa.
Ah bwana. Ah, shasema.
Ah. Wewe ulikuwa unarusha mchanga nini? Sura nzima imejaa michanga.
Hamna, si ndio nilikuwa namalizia malizia.
Ah, sema unyama, unyama. Unyama, jambo naona limekaa vizuri hapa.
Jambo tumelipiga, yani kama umeme, yani tumelipiga fast and furious.
Ya, nimeona, nimeiona. Unajua nikasema vile vimanyunyu vinaweza vikawastopisha.
Hamna. Hatuwezi kushindwa jambo.
Nimeiona.
Yaani sisi kama Wachina, mvua ikinyesha tunajua tunaizuia vipi, tunapiga kazi.
Na hiyo unyama.
Chapu.
Unyama sana, unyama.
Sema anko na Jay hapa wameniambia wao wanatangulia. Kila kitu wewe maliza kwangu tu.
Ah.
Wao wenyewe nikiwafuata kule juu naenda kuwamalizia nini na wakanyagisha.
Ah.
Maisha mengine yanaendelea.
Basi haina noma, mimi ngoja niingie hivi Tandika kwanza. One time moja kuna mtu anaenda kuangalia naye sasa huo mchongo mkubwa. Huo mchongo mkubwa, huyo Mpemba. Huyo tunasafiri huyo. Huyo tunasafiri na.
Hata tunaingia India.
Ah, tunaenda Zanzibar. Kwa hiyo naenda kuongea naye hapa, ananipa na tiketi, mimi nakuja na wapanga tunaingia zetu Zanzibar.
Ah.
Zanzibar kule kuna kama siku 4. Zanzibar pombe gharama. Usianze kuleta sio zako za pombe. Zanzibar pombe gharama.
Alafu simuona nanga bwana yeye naye ukiongea njoo sasa, sikia sasa nanga.
Haya. Mida basi mimi ngoja niingie hivi.
Njoo sasa.
Nini?
Njoo, wewe njoo mbona?
Mimi nageuka sio kuongea na boss kwanza.
Sasa bosi vipi nanga mbona ajabu bwana? Hiyo kazi yenyewe ya Pemba umeiongelea, hujaimaliza unaondoka.
Njoo hivi.
Bado tena tuna mambo tunaongea tena hapo nanga bwana nanga. Tumalize mambo hayo yamekuwa sherehe ya mwana. Fanya hivyo sasa kwa sababu hapo wewe umenipa kwanza mishe ya nini?
Mambo gani tena sasa, mambo gani?
Ya.
Mimi hapa naenda kukutana na huyu Omari. Omari huyu kakake Super ndo naenda kukutana naye pale anikabidhi hizo tiketi. Sawa. Maka hapa nilimwambia unatoka wewe, Anko Musa na Keito, kwa anipe tiketi 4.
Ah.
Ndo hapa nimetoka kuongea naye ananiambia hela iko ofisini, kwa hiyo mimi naenda kuchukua kabisa hela yenu ya malipo na tiketi. Malipo si mpaka mmalize kazi. Sasa unastopisha tena unataka nini tena?
Sasa kazi tushaimaliza hii.
Hii imeisha ndio, ndio maana naenda kuchukua dili lingine.
Sasa kabla dili lingine, dili hili hapa linabidi lina malipo yake. Yaani hili si lina malipo yake.
Hii ilishaisha.
Yaani limeisha, yaani utendaji wa kazi ndio umeisha.
Hadi malipo yameisha. Ah, je, hajaongea naye je?
Ah, nanga bwana, mimi siwezi.
Je, hajaongea naye?
Hebu subiri kwanza, hebu subiri kwanza.
Mimi nakusikiliza.
Hiyo kazi yako kwanza ipo vipi? Hebu tuongee kwanza hiyo kazi yako ipo vipi?
Zanzibar.
Tushasafiri.
Zanzibar. Zanzibar tunaenda Mikanjuni. Tunaenda Mikanjuni ambako kule wamesema kuna nani, kuna nyumba. Kuna nyumba zinatakiwa zijengwe. Sijajua nyumba za design ngapi au ngapi. Ila kaniambia tunaweza tukawa mpaka siku 3 ama mambo yakiwa mazuri hadi wiki, ila kuna nyumba zinatakiwa zitengenezwe. Saidia fundi kule wapo. Wewe kusimamisha nyumba mwenyewe unaweza, je kusimamisha nyumba mwenyewe anaweza, Musa kusimamisha nyumba mwenyewe anaweza, Keito kusimamisha nyumba mwenyewe anaweza.
Kwa hapo swala kubwa hapo ni mijengo, tukishaijenga nini?
Ila inatoka.
Ila inatoka, kila mtu afahamu mambo yake.
Mimi ile swala ambalo nishamalizana naye. Kwani ili je aliwaambia shilingi ngapi?
Sawa, sawa. Hii hapa EJ alisemaje? Pale nanga kuna issue ametoa. Umeona bwana, alivyotufuata kijiweni kwa sababu nilikopo mimi na yangu.
Ndio.
Umeona bwana, wanangu tuanze tu mkachukua hela ya kula. Nikamwambia basi fresh haina noma.
Ndio.
Kwa hiyo dili limetoka shilingi ngapi? Akasema imetoka kama 250. Umeona bwana, 250 na yeye watatu, sisi tupo watatu tunaichukucha hapo.
Muongo hapo kawapiga, hapo kawapiga, kawapiga 450. Hela imetoka 450 ambayo nimesema nyie mnachukua 100 100. Wewe unachukua 100, yeye 100, Anko Musa 100, inabakia 150.
Ah.
Katika 150 nikasema sitaki tamaa. Mimi nachukua 150 tunaenda kuwapa wale wanetu waliotoa mchongo, kwa sababu mimi mwenyewe nakula na watu. Unajua kama Gembe ndo ananipa mimi madili.
Okay.
Kwa 50 mimi lazima nimpe Gembe kama kawaida yetu. Kwa hiyo yule nikamkabidhi mimi 300. Ambayo ya kwake hela kimoja, ya kwako hela kimoja, Anko Musa laki moja, ambao katika hiyo 300 ndo nikamwambia atoe 70 ampe mtendaji. Hapa kibali si sasa hivi unajenga nyumba bila kibali mzee wangu.
Hadi Kalo mtendaji.
Sasa hapa si lazima utoe kibali. Hapa unachimba hapa. Kama itatokea mmong'onyoko kule.
Kwa sababu ujue umesikia nani nanga. Umeona likaa? Sisi ujue tumelisimamisha chapo ujue.
Ndio maana nasemaje? Yaani lazima upate kibali cha mtendaji aruhusu kuchimbwa ardhi, uchimbi kijingajinga. Unaweza ukachimba ukakutana na dhahabu.
Alafu kumbe 400 imetoka. Ah?
Unaweza sasa hiyo serikali si lazima, unajua ardhi zote ni ya serikali.
Eh.
Ardhi zote ya serikali, ingawa tunaambiwa ardhi zote ya wananchi.
Ah.
Ardhi zinasimamiwa na serikali. Ndio maana nikasema mpe 70,000 nani?
Lazima ulipie.
Mtendaji. Huyo alivyompa 70,000 mtendaji ndo akaniambia 30,000 mama Lwakatare naye ameitaka 30,000, nikasema huyo mpe kwa sababu ya chakula.
Ah.
Ndo amempa, ikabakia hiyo 200,000. Sijui unanielewa? 200,000 hizi tofali mlizokosa zimeletwa na gari.
Eh.
Na gari ambayo hajapewa hela. Ndio hapo tabii mtu 120,000 kabakia 80 ambayo nikajua nyinyi kabisa mnaweza mkaishi, ila huyu alivyokuja kuniambia bwana tumechukua Stone Choice hizi moja 15,000. Ina maana imebaki 50,000. 50,000 Anko Musa ndo kama ulivyomuona pale akasemaje 50,000?
Eh.
Anko Musa tumtumie mamake shilingi ngapi? 15,000. Wewe ukasemaje? Tumekuona 15,000 ule tutume 15,000, si ndio kabaki 5,000? 5,000 si ndio ile tulokuwa tunanunua energy pale. Hela gani tena hapo mnataka muipigie mahesabu? Mbona tunaweza kuchanganyana? Au energy zile zilikuwa zinaokotwa pale?
Yaani ujue hapo wewe sio kuchanganyana. Yaani wewe hapo unapoongea sasa hivi ndio unanichanganya mimi. Umeona kama chips yai inavyochanganywa vile ndio unanichanganya mimi. Tena unanichanganya yani.
Ason Choice zimechukuliwa ngapi?
Ah, sasa Sonchwesi zimechukuliwa, sawa.
Ason Choice zimechukuliwa mbili kwenye hela hiyo hiyo. Au mimi nafikiri natoa hela mfukoni jamani, mimi hela natoa wapi?
Basi asingesema tusingezichukua hizo Sonchwesi za nini?
Ndio tushakunywa. Na mimi ndio maana muda wote nikawa nawategea. Wewe mpaka ukawa unasema huyu atakuwa anategea pombe, anategea pombe. Mimi sio nategea pombe, nilikuwa najua nyewe mnakula nguvu yenu.
Mambo gani sasa haya?
Vitu vingine bora tu tunasema.
Yaani tunakula nguvu yetu, pombe ndo nguvu yote. Pombe si kwani pombe na maana gani kwenye kazi? Si bora tungegaili hiyo pombe tungebakiwa na hiyo hela.
Sasa hilo ndo mngesema pale pale. Ila wewe ukiniambia tena mimi eti natakiwa hela si nifanyaje hapo ndo nakuja unanichanganya mimi Kevo. Yaani hapo unakuwa unanichanganya mimi kwa sababu mimi ninachoamini kila kitu kimeenda sawa na hela imetoka 450,000 ambayo ikazi kuna mtu angefanya hata kwa 180,000.
Sawa. Poa basi. Ah, fresh. Hapo inabaki shilingi ngapi?
Hela gani silibaki 5,000 ndo ile mmenunua energy jamani mpaka huko katika maji makubwa uondoke nayo.
Yaani kutoka 400,000 mpaka 5,000. 450,000 mpaka 5,000. Na bado je kaniambia kalipwa 250,000 ujue hapo.
Nisikilize, nisikilize.
Bwana hiyo michongo bwana, michongo gani bwana?
Kevo.
Mimi huko Zanzibar sijui Pemba sijui Iringa sijui Unguja mimi siendi bwana.
Kevo. Kevo. Nisikilize.
Yaani siende kujenga chochote, mimi ndo nishasemaje? Huko Pemba, Unguja, India kwa nani mimi siendi kufanya huo mchongo kwa sababu gani? Hizi dharau. Unafanya kazi kubwa namna gani?
Nisikilize, nisikilize basi.
Alafu unakuja kwenye hela hamna kitu.
Sasa ukipaniki mimi nikipaniki tutakuja tunaelewana ndugu yangu.
Ah.
Ndio maana nakwambia nisikilize. Hela mshua katoa 450,000. Katoa 450,000 ambao katika 450,000 wewe unachukua 100,000, je anachukua 100,000, Anko Musa anachukua 100,000. 50,000 tumempa Gembe kwa sababu Gembe ndo ananipa mimi madili. Mimi nikachukua laki kwenye hela yenu. Sijui unanielewa?
Haya ndio umechukua laki wewe kama nani sasa?
Sasa jamani, hilo dili lingepatikana vipi? Hilo dili lingepatikana vipi? Na mimi sio nakula laki kwenye madili yenu. Au mimi nakulaga shilingi ngapi? Mbona kwa unajisahau bwana naye kwenye hela sio mtata bwana. Ah. Yaani kwenye hela unakuwaga mtata bwana.
Haki ya Mungu.
Ambao pale kwenye 300,000 70,000 kachukua mtendaji, ambayo ikabakia 230,000. 30 huyu kampa mama wa Katale. Je, kampa mama wa Katale. Ambayo yule mama wa Katale kwa sababu ya vyakula vilikuwa vinakuja na nini hapa jamani mpaka watu mnasifia biliani, kuna biliani la 2000. Kuna biliani la 2000 lost namna ile. Ndio ikabakia 200,000 ambayo 200,000 hiyo 120,000 mmetoa kwenye gari kwa ajili ya kuleta tofali.
Wananga. Nanga. Mesha kuelewa mwanangu. Yaani mpaka dakika hii unavyoongea kwenye masikio yangu unaona kama mwangu hii.
Wewe una kanzu? Una kanzu?
Ah. Mimi bwana michongo kama hiyo sifanyi tena, haki ya Mungu.
Ndio maana kuuliza una kanzu. Hii sasa dili la maana, hii la maana.
Ah, sitaki mwanangu, usinipe dili bwana, tutakuja kukofishana bwana. Ah, kanzu nayo dili gani unataka kunipa?
Hiyo tunaenda Zanzibar. Hiyo unasaini mwenyewe kila kitu. Kila kitu unasaini mwenyewe. Mimi naenda tu na kuunganisha na wadosi, wao ndo wanasema wanataka nyumba ngapi, kila nyumba ni kiasi gani. Hiyo unasaini wewe.
Yaani unaongea tu kiwepesi, unaongea tu kiwepesi yani nani.
Tafuta kanzu na kibagalashea na sendo. Usiwe na sendo hizi. Sendo zile zilizokaa vizuri, sio hizi. Mimi nikirudi tunakupitia kanzu.
Ah, sio kirudi wewe twende tu mwanangu. Sasa mimi nafanya nini hapa? Wewe twende tu unapoenda wewe twenzetu tu. Mimi nafanya nini?
Hivi. Acha mambo ya kipumbavu bana.
Sasa unataka niende vipi?
Acha mambo ya kipumbavu.
Nataka niende vile.
Acha mambo ya kipumbavu basi bana.
Sasa tunaongozana wote tunapita, mimi naingia zangu mtaani, mimi shati kana.
Ah, nenda basi. Ah, nenda. Nenda.
Shati katoka na
Nenda. Mimi siendi, nenda.
sema hii michongo hii nanga, hii michongo hii.
Tafuta kanzu, ndevu ziweke vizuri hizo. Tunaenda Zanzibar. Tafuta na ile perfume ya simu yake ile. Wewe una nguvu sana, mimi nakukubali sana. Una nguvu sana. Sema changamoto yako una hasira.